Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo kulikuwa kuna mchezo safi kabisa wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia na timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba, mchezo wa kirafiki ambapo kwenye mchezo huo timu ya taifa ya Burundi wameibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao la Burundi limefungwa na Saidi Ntibazonkiza mnamo dakika 85, ambaye ndo team captain na amewezesha timu yake ya Burundi kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Tumeona watu mbalimbali wamezungumzia matokeo hayo mara baada ya Taifa Stars kukubali kichapo cha bao 1-0. Tunaanza na Tanzania Football Federation. Wao wameposti matokeo hayo, na walipoposti matokeo hayo chini wameweka caption wanasema hivi: matokeo ya mchezo wa kirafiki kwenye kalenda ya FIFA at Taifa Stars at Serengeti. Lakini pia mara baada ya hiyo posti chini tunakutana na comment moja. Huyu anaitwa Simba wa Morogoro. Simba wa Morogoro anasema hivi, niulize kidogo, hivi hii ndo timu iliyosababisha debi ya Kariakoo inasogezwa mbele au kuna timu nyingine tofauti na hii? TFF tuwe serious kidogo wakati mnaponijibu kwamba hii ndio timu ambayo ilisababisha debi ya wana wa Kariakoo, hapa nikimaanisha wana wa Jangwani Young Africa, lakini pia na Simba Sports Club. Ni kwamba mechi hiyo ilisogezwa mbele. Kila mara baada ya matokeo hayo ya Burundi kuishinda Tanzania, tumeona Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba, naye akayaposti hayo matokeo na chini ameweka caption anasema hivi: ilikuwa bato haikuwa vita, ilikuwa bato haikuwa vita. Tutumie kufungwa kwetu leo kama changamoto kufanyia kazi mapungufu yetu. Tutumie kufungwa kwetu leo kama changamoto kufanyia kazi mapungufu yetu. Tutarudi kwa nguvu zaidi inshallah, ati Taifa Stars. Mara baada ya hiyo caption ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba, chini Oscar JR anasema kwamba pila ya Ibiza. Kwamba mpira oh my god. Anasema kwamba mpira ya Ibiza. Na kama tunavyofahamu kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kulikuwa kuna kauli inayosemekana kwamba pila biliani. Yaani wachezaji wakicheza mpira mzuri au timu ikacheza mpira mzuri, basi wanasema wachezaji hao wanacheza mpira biliani. Sasa huyu Oscar JR anasema kwamba mpira wa leo wa Taifa Stars lakini pia na Burundi ulikuwa ni mpira ya Ibiza. Huku pia Michambo Plus anasema hivi, ongera Tanzania kwa ushindi. Hizo ni kama kejeli fulani hivi. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wengine ambao wamesema leo ilikuwa ni Simba lakini pia na Burundi. Ni kwa nini wanasema hivyo? Eti ni kwa sababu baadhi ya wachezaji wengi wa Simba wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kuliko wachezaji wa Yanga. Je, kuhusiana na swala hilo utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.